Mratibu wa United Nations Global Compact Network Tanzania, na tuko hapa leo kwa ajili ya kukutana na wadau wa sekta binafsi, hususan taasisi za sekta binafsi pamoja na zaki au tunasema asasi zisizo za kiserikali. Lengo kubwa ni kuzungumzia ni kwa namna gani wanaweza wakashiriki katika kusapoti maendeleo endelevu kwa Tanzania. Sasa kwa kukutana nao leo inatupa fursa ya kuwaelimisha na kuwaelekeza ni vitu gani ambavyo wanatakiwa kuvifanya. Kwa maana ya kuna fursa nyingi, lakini ni fursa ambazo zinatakiwa zifanywe na makampuni ambayo ni private sector. Na wao kama taasisi zao, tunasema wao wakielewa ni rahisi pia na wanachama wao wakaelewa. Kwa hiyo cha kwanza ambacho tunawaomba ni kwanza kufuata zile kanuni ambazo tunasema tuna kanuni zetu 10, lakini upande wa pili ni wao kuchukua hatua, kwa maana ya kuchukua hizo fursa ambazo zipo, ambazo kila lengo lina fursa zake. Lakini katika malengo yote, lengo ambalo limebeba malengo yote 17 ni lengo la 17 ambalo tunasema ni ushirikisha, tunasema ni kama ushirikiano. Ili tuweze kwenda na ili tuweze kufanikiwa katika malengo endelevu, ni lazima wadau wote, kwa maana ya serikali, sekta binafsi, taasisi zisizo za kiserikali, wananchi, kushikamana pamoja kwa ajili ya kupata afya bora, usawa wa kijinsia, lakini pia kutunza mazingira yetu, na mwisho wa siku kuwa na nchi ambayo ni bora na ni tamanio la kila mmoja.
Hizo hatua 10 ni zipi?
Hatua 10 tunasema ya kwanza ni haki za binadamu, lakini pia haki za wafanyakazi, mazingira pamoja na rushwa. Kwamba makampuni yasimame kidete kukataa, kupokea au kutokutoa rushwa, kwa maana kwa kufanya hivyo kunarudisha nyuma maendeleo ya nchi yetu, lakini pia hata ufanisi wao unarudi nyuma. Na upande wa haki za wafanyakazi ni vizuri wakazingatia kwamba wafanyakazi hawa ni rasilimali. Usipowajali, uzalishaji wao unaweza ukawa uko chini na mwisho wa siku ukaishia kutokupata faida.